Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyofuatilia ziara yetu katika kituo cha watoto mayatima kinachopatikana hapa katika mji wa Kagwema, tayari tumefikia mwisho wa ziara yetu hii hapa, na tunataka kuchukua fursa ya kuondoka na kurudia manyumbani kwetu. Ninaye shehe wangu hapa Khalid Mabeti pamoja na shehe wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud. Tumekuja pamoja hapa katika ziara yetu na tumemaliza alhamdulillah kwa usalama. Tuyasikie mengi ambayo masheikh zetu wameweza kuyaona ili tujifunze na tuchukue fursa ya kuweza kuishi na watoto hawa mayatima kwa kuwasaidia, kwa kufanya kila kitu ambacho kitakuwa chini ya uwezo wetu ili wafarijike, ili waishi kwa usalama na amani. Na mshehe wangu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumetoka hospitali, tumeona wagonjwa na tumeweza kuwasili hapa kuwaona watoto mayatima. Mambo mawili makubwa tunayafanya katika siku moja, Allah tukubalie kwa hilo.
Amin, amin, amin.
Mambo ambayo yanatengeneza imani zetu, mambo ambayo yanatukumbusha mambo mengi.
Kabisa kabisa.
Watoto tumewaona, tumepata taarifa ambazo ni ngumu kupokea, lakini ndio hivyo, qadar Allah, hakuna ambaye anaweza kuepukana nayo. Umewaona watoto, shehe wangu. Kitu cha kwanza katika kauli zako ni mara ya kwanza kufika hapa, kitu gani ambacho kimekujia katika akili kama mzazi, kama kiongozi wa Waislamu, kama sheikh, kitu gani ambacho unakizingatia kwa siku hii ya leo?
Wallahi nilichokizingatia ni kwamba Allah faalu lima yasha, faalu lima yurid. Allah anafanya atakayo. Allah anafanya analotamani, analolitaka, analolikusudia. Kwa hiyo Allah kawachukua wazazi wa watoto, kisha watoto wakawa hapa. Lakini sisi na watoto zetu katuacha ili tuwalee watoto zetu. Lakini Allah akitaka anaweza akachukua mmoja wetu akawachukua wazazi na wenyewe watoto zao akawa hapa. Ni mtu tu afanye kama hana watoto zake. Kisha tujitahidi tunapomuona mtu kwenye kheri, tunajitahidi kumpa support kuliko kumtupia vijembe.
Waislamu tumekuwa na desturi ambayo tunafanya mambo ya kheri kwa misimu. Ikifika mwezi wa Ramadhani, ndugu yetu hapa Sheikh Ramadhani anafahamu hilo, Waislamu huwa wanakuja wengi sana, lakini baada ya Ramadhani kumalizika anakuja mmoja mmoja baada ya kujipanga. Na kama ulivyosikia hisabu ambazo zipo hapa za watoto kuweza kupata chakula cha saa 6 na cha usiku, na ile mara moja moja wanakuja, ni kana kwamba tunawatupilia hawa watoto. Ni wito gani unaotoa kwa Waislamu inshallah, ili jambo liwe la kudumu? Tumpumzikishe shekhe wetu Bwana Ramadhani, kwa sababu kuna mtoto pale ametamka, tukichelewa sisi kuja hapa Bwana Ramadhani anateseka. Unatoa wito gani katika jamii yetu ya Kiislamu?
Yule mtoto amezungumza maneno mazito sana kwa kweli, ambayo wallahi tuko na watu kuna mishahara mizuri mizuri Ulaya, hata hapa Afrika watu kuna mapesa, tuko na matajiri. Wallahi tunashindwa na wazungu. Wazungu wao wanakataga moja kwa moja kwenye mishahara ya watu. Ukiwa na mshahara wako, wanatazama mshahara wako jinsi ulivyo, wanaukata, wanaukata, wanaukata. Kisha wanakuwa na zile pesa zinaenda kuwasaidia wanyonge. Zinampa mtu malazi mazuri, zinampa mtu chakula kizuri. Lakini sisi tunakutana na mtu kuna mapesa na mapesa, majumba na majumba. Badala ya watu watano waikae, tuna matajiri hapo, watu watajiri tu watano wakikaa, wakifikiria hichi chuo, wanaweza wakafanya kitu, wakampumzisha hata ustadhi wetu hapa Ngange, wakampumzisha hata Bwana Ramadhani. Hatakuwa wanapiga piga fujo, itakuwa vitu vipo, wao tu ni kuboresha na kuvisimamia. Kwa hiyo wallahi Waislamu turudie kwa Allah tabaraka taala. Watu wenye na mapesa, watu na matajiri, watu ambao Allah amewaruzuku, wajue kama sio ujanja wao, sio nguvu zao, sio hila zao mpaka wao kupata hizo haki. Ni Allah ndiye alitaka awape mtihani, awaone. Na ndio maana Allah akasema kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu huwa anachupa mipaka tunapompa pesa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahakikisha kabisa pesa ndio zinaweza kuwa sababu ya mtu kuingia motoni. Na mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, qad yuhliku al-insanu kathratu malihi kama yudhbahu at-tawusu min ajli rishihi, mtu anaweza kahiliki kwa kuwa kwake na mali nyingi, kama jinsi unavyoonaga ndege tausi inauliwa kwa yale mabawa yake mazuri. Kwa mtu usifurahie kuona Allah amekuruzuku, ujue kama kuna watu ambao riziki zao zinapita kwako wamezibana, Allah atakuuliza.
Na mshehe wangu, Ni kweli watoto hawa wakilala njaa siku moja, Waislamu wote tutalaumika?
Yaani kweli bila shaka tunalaumika Waislamu, tunalaumika sisi wote. Sasa wale wenye na mapato, wale wenye na uwezo ndio wanalaumika sana sana sana. Kama maisha yetu yamezorota, maisha yetu yametepeta, mkutana watu wanaumwa magonjwa tofauti, matajiri wako na stress, hawana utulivu, mambo yao hawafikishwi. Kwa nini? Kwa sababu haki kama hizi wamezitupilia, haki kama hizi wamezisahau. Huyu ndugu yetu ambaye yuko pamoja na hawa watu anaishi nao, anatabik, ameingia kwenye kauli ya Allah aliposema yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wanakuuliza kuhusu mayatima, sema kwamba kuwasuluhisha mayatima ni khair. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na mkichangana na mayatima. Nimemuuliza hili swali karibu mara tatu, unaishi hapa? Nilikuwa namaanisha hili swali langu, unaishi hapa ni hii aya, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Nimesikia wanamtuhumu baadhi ya watu kama anabebesha mayatima haya mimba, wanamtuhumu kama anakula pesa. Lakini nikamuuliza uko na mke? Naam, niko na wake, sina mke. Kwa hiyo gisi alivyoishi nao hapa ni kama gisi alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, changana nao ni ndugu zako tu hao. Uko na mke wako, uko na wake zako, unaishi nao, unawafanyia khidma, unakuwa kama baba yao. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayempakusa mtoto wa yatima, nimetabiki hii hadithi mashaallah, kumpakusa mtoto yatima, Allah tabaraka wa taala anakuridhia. Na hii ni fursa tuko nayo hapa, watu hawajafanya ile jambo walifanye, mshike yatima kwenye mashavu, mpakuse kama kwa kumhurumia. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, kwenye Qur'an Allah anasema na mjua mwenye kusuluhisha na mwenye kuharibu. Kwa hiyo kwa kweli tuwe makini sana na jazakumullahu khair, Allah ajaza khairi watu wenye nyinyi watangazaji wenye hizi TV. Huenda kuna watu ambao wamefichamwa na hizi hali, kama mimi nilikuwa nimefichamwa kwa kweli, lakini nimeona hii hali imenishtisha na imenishtua na imenitia uchungu na imeniongeza imani. Allah anidumishe imani yangu. Na nadhani watu wengine wenye walikuwa hawajui wataona, nadhani na wenyewe wajitolee. Hichi kituo kipo, namba za wahusika zipo, watafute ili Allah aturidhie na tuweze kuwasaidia.
Naam, shukrani sana shehe wangu.